Bwana, ukizungumzia wasanii bora barani Afrika, basi utakuja kuwataja wasanii wale wanatoka katika nchi zile ya Nigeria. Tunawazi kabisa kwamba Wizkid, Davido na Burna Boy wamekuwa wakiwakilisha mziki mzuri kwelikweli na bara letu hili la Afrika katika level zile za kimataifa katika nchi zile za ughaibuni. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kabisa albamu 10 bora ndani ya Afrika. Hizi ni albamu 10 bora ndani ya Afrika na Africa Music Promotion ndio wametuletea albamu bora hizi 10 ndani ya Afrika katika mwaka jana. Nazungumzia mwaka 2021, ukizingatia kwamba tuko mwaka mpya na ni tarehe 4 tu tumeingia ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Watanzania tuko juu kwelikweli katika mziki huu wa dunia na mziki huu wa Afrika kwa ujumla. Kumbuke tu kwamba ukizungumzia wasanii wakubwa watatu katika nchi ya Tanzania, basi utakuja kuwataja wasanii hawa wa lebo kubwa tofauti tatu. Unazungumzia hapa Kings Music ambaye anapatikana mtu mzima Alikiba, na pia tunazungumzia hapa WCB ambaye anapatikana mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, na pia vile vile utasahau kuzungumzia lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahali ama Harmonize. Bwana, kuna habari ya moto kwelikweli katika nchi hizi za Afrika. Tukumbuke tu kwamba watu hawa watatu wamekuwa wakiachia albamu tofauti tofauti ndani ya mwaka jana, nazungumzia mwaka 2021. Bwana, ngoja kuwekea chati hapo tuweze kusoma mwanzo hadi mwisho ili tuweze kuona albamu 10 bora ndani ya mwaka 2021 katika bara hili la Afrika. Bwana, wa kwanza kabisa ni Wizkid ambaye albamu yake inafahamika la Made in Lagos, na tunafahamu kwamba mwanamuziki huyu Wizkid anatoka katika nchi ile ya Nigeria. Namba 2 ni Fally Ipupa. Bwana, albamu yake ya Tokozi 2 inafanya vizuri kweli kweli katika bara hili la Afrika na imeshika namba 2 kutoka pale nchini Congo. Watatu ni Joeboy na albamu yake ile inafahamika la SBBM kutoka pale nchini Nigeria, huyu ameshika namba 3. Wa nne ni Ayra Starr, albamu yake inafahamika la 19 and Dangerous kutoka pale nchini Nigeria. Namba 5 ni Young Stunna na albamu yake ile ya Not To Mato kutoka pale nchini South Africa. Wa sita ni mtu mzima bwana Alikiba, inabidi tumpigie makofi kweli kweli kwa sababu ameingia kwenye top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka 2021 katika nchi hizi za Afrika na albamu yake bora ile ya Only One King ambayo ilitoka mwaka jana mwaka 2021 katika ule mwaka ulioisha. Bwana Alikiba ameingia namba 6 na ameshika namba 6 hiyo na albamu yake ile ya Only One King kutoka nchi hii ya Tanzania. Na huyo ni mwanamuziki ambaye anatoka katika nchi hizi, nazungumzia katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi hii pendwa kwelikweli ya Tanzania. Ni msanii pekee ambaye ameingiza albamu yake katika albamu 10 bora ndani ya Afrika katika mwaka jana mwaka 2021. Bwana namba 7 ni Anna Joyce na albamu yake ile inafika jina la Anna. Namba 8 ni Sarkodie na albamu yake inafika jina la No Pressure kutoka pale nchini Ghana. Na namba 9 ni MT Record kutoka pale South Africa na albamu yake ile ya Rogan. Namba 10 ambaye amefunga dimba ni Amaki na albamu yake inafika jina la ya Fantei. Tunawaza kabisa kwamba Amaki amefunga top 10 ya albamu 10 bora ndani ya Afrika katika mwaka jana, nazungumzia mwaka ule 2021. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa Afrika nzima Mashariki. Tunawaza kabisa kwamba tumeongozwa na mtu mzima Alikiba kutokea nchi hii ya Tanzania, nchi hii pendwa kwelikweli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumzia pa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu wa awamu ya 6. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na wazi kabisa kwamba albamu ya Alikiba ya Only One King imezidi kupenya kwelikweli katika Afrika na imeshika namba 6 katika albamu 10 bora ndani ya Afrika katika mwaka 2021. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa nchini Tanzania na mziki wa Bongo Flava umezidi kutanuka kwelikweli katika wigo huu wa Afrika na katika nchi hizi za Afrika tofauti tofauti katika bara hili la Afrika. Tukumbuke tu kwamba Msanii yule kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Rajabu Abdulkari ama Harmonize, alitoa albamu yake ile ya High School ndani ya mwaka jana na haijaingia katika top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka jana katika albamu 10 bora ndani ya Afrika katika usawa ule wa mwaka jana. Hivyo kuna watu baadhi wamekuwa wakiuliza kwamba imekuwaje kuwaje wakati albamu bora ya Harmonize ilikuwa ni nzuri kwelikweli, lakini katika albamu 10 bora ndani ya Afrika haijaweza kuingia katika top 10 ya albamu 10 bora za Afrika. Imekuwaje kuwaje? Na watu wamekuwa wakitaka kujua ni kwa nini albamu hii ya Harmonize ya High School haijaweza kuingia katika top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka jana katika upande mzima wa Afrika. Bwana, ukizingatia kwamba albamu bora hii ya Harmonize ambaye ni ya High School imekuwa ikiimbwa na nyimbo nyingi kweli kweli zikiimba Kiingereza, yani nyimbo zikiimbwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini tunawaza kabisa kwamba haijaingia kwenye top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka 2021 katika nchi hizi za Afrika. Lakini tunawaza kabisa kwamba Alikiba pekee ndiye ameingiza albamu bora katika albamu 10 bora ndani ya Afrika na ile albamu yake ya Only One King kutokea nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande huu mzima wa Kings Music. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Alikiba unazidi kupenya na unazidi kuvuka mipaka katika nchi hizi za Afrika Mashariki na unazidi kutanua wigo katika bara hili zima la Afrika. Bwana, siku ya leo kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimpongeza Alikiba kwa baada ya kuingia katika top 10 ya albamu bora kwelikweli ndani ya mwaka 2021 katika nchi hizi za Afrika. Tunawazi kabisa kwamba amekuwa akiwapita watu wengi kama kina Sakudai, kama kina Burna Boy, kama kina Davido katika nchi hizi kubwa kwelikweli zile za nchi zile za Nigeria na Ghana. Lakini tunawazi kabisa kwamba kutokea nchini Tanzania amekuwa akiwashinda watu wengi na wasanii wakubwa barani Afrika. Basi kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza Alikiba baada ya albamu yake hiyo kuingia katika top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka 2021 katika bara zima hili la Afrika. Tunawazi kabisa kwamba hata mtu mzima Harmonize ameweza kumpongeza mkurugenzi wa lebo hiyo ya Kings Music ambaye ni Alikiba kwa furaha kubwa kwelikweli na kumpa hongera kwa albamu yake kuingia katika top 10 na kushika namba 6 katika albamu bora ndani ya mwaka 2021 katika nchi hizi za Afrika. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba uadui kati ya Harmonize na Alikiba haupo kabisa. Ndio maana hata siku ya leo ameweza kumpa pongezi baada ya albamu yake ya Only One King kuingia katika top 10 ya albamu bora ndani ya mwaka 2021 katika nchi hizi za Afrika. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako nadhani ni kwa nini albamu ya Harmonize ya High School haijaweza kuingia katika top 10 ya albamu bora ndani ya Afrika katika mwaka 2021 katika mwaka jana. Na pia nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.